إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها المسلمون، روى الإمام البخاري عليه رحمة الله قال عليه رحمة الله: حدثنا آدم ابن أبي إياس عن شعبة عن سليمان التيمي قال: سمعت أبا عثمان النهدي قال: سمعت أسامة بن زيد بن حارث رضي الله عنهم أجمعين أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من نساء. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari, hadithi ya Usama ibn Zaid ibn Harith radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijal min nisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sijaacha fitna iliyokuwa kubwa katika umma wangu kwa wanamume kama fitna ya wanawake. Ndugu zangu katika imani, mnafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanamke kuwa ni sehemu ya utulivu wa mwanamume, kama rawa al-Imam Muslim fi sahih min hadithi Abdullah bin Amr ibn al-As anna Rasul alayhi salatu wassalam qala: ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba dunia ni starehe. Dunia hii ambayo tunaoishi mimi na wewe ina ladha yake, ladha mbalimbali ambazo tunaoipata ndani ya dunia hii, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia starehe iliyokuwa bora kwa mwanamume pindi anapoipata. Qala almar'atu salihah, pindi mwanamume anapowafikiwa na Mola wake akapata mwanamke aliyekuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, qala ghairu wahid min ahli alilm, wamesema wengi, sio mmoja tu miongoni mwa wanazuoni. Qala Wala yufham min kalami hadha, wala isifahamike katika maneno yangu haya kwamba katika mgongo huu wa ardhi hakuna wanawake waliokuwa wema. Ndugu zangu katika imani, mnafahamu mtihani ulioukumba umma huu, mnafahamu mitihani yenye kuwakumba wanamume katika umma huu. Hali ambayo imetufikisha hapa mimi na wewe ni kwamba wanamume hawana sauti mbele ya wake zao. Ndugu zangu katika imani, wanamume waliokuwa wengi hawana sauti mbele ya wake zao, wala hawana sauti mbele ya watoto wao. Walihadha ayuha almuslimun, nataka niwakumbushe kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Ndugu zangu katika imani, katika kauli yake Mtume, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kina nani? Ni wale ambao imani zao zimetekelezwa hali ya kujua kwamba ipo siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu, inna min azwajikum, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu nyinyi. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, ikiwa mtawasamehe na mkapuuza na mkasamehe yale yote ambayo yaliyokuwa yamepita baina yenu, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rehema. Ndugu zangu katika imani, kisha Allah akasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani, fitna, wallahu indahu ajrun adhim. Lakini yaliyokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni malipo yaliyokuwa makubwa kwa yule ambaye mwenye kutekeleza yale ambayo Mola wake aliyokuwa amemwamrisha. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni wa tafsiri wanasema sababu nuzul ya hadhihi aya, sababu iliyokuwa imepokelewa aya hii. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala haulai rijal aslamu fi Makkah, kwamba kulikuwa kuna watu ambao walisilimu katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Falamma jaa amru bilhijra, ilipokuja amri inayowataka Waislamu wahame kutoka Makka kwenda Madina, maana kwamba ilipokuja amri ya kutoka kuhama kutoka Darul Kufr kwenda kwenye Darul Islam ambayo ilikuwa Madina, wale watu faaradu an yati an-nabii alayhi salatu wassalam, wakataka kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Faaba azwajuhum wa auladuhum, watoto wao wakawakatalia na wake zao wakakataa kwamba msende. Qala sabarnakum, qala fasabarna sabarna bikum, tumewasubiria nyinyi fi islamikum, kwa nyinyi kusilimu, tukawafanyia subra, lakini hatuwezi kukubali mkatoka Makka kwenda Madina mkatuacha sisi, haitowezekana. Wakawatii hao wake zao, wakawatii na watoto wao. Kisha walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawajadu unasun, wakawakuta watu qad faqihu fi din, wameshasoma wamefahamu Uislamu ni nini. Faaradu an yuaqibuhum, wakataka kuwatilisha adhabu wake zao na watoto wao. Faanzala Allah hadhihi alaya, Allah akateremsha hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladu, na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui kwenu nyinyi. Ndugu zangu katika imani, Imam Sa'di alayhi rahmatullah, Abdurrahman ibn Sa'di alayhi rahmatullah, anasema katika tafsiri ya hii aya, hadha tahdhiri min Allah azza wa jalla lilmu'minin, kwamba hili ni katazo, onyo alilolitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, min ightirar bil azwaj wal aulad, kwa kule kughurishwa kwa wake zao na watoto wao. Fa inna ba'dahum aduwwun lahum, na baadhi yao ni maadui kwa wao. Kisha Imamu Sa'di alayhi rahmatullah akasema, al-adu, yule ambaye ni adui, huwa alladhi yuridu laka shar, ni yule ambaye anataka kwako wewe ni shari. Ndugu zangu katika imani, kisha akasema rahmatullah alayhi, fa inna an-nafs majbulatun ala hubbi azwaj wal aulad, nafsi imependezeshwa na ikalazimishwa katika maisha ya kidunia haya kupenda familia, kupenda mke. Mtu hajakatazwa kumpenda mke wake, lakini nafsi inapopitiliza mipaka ikafikia mahala ikampenda mke wake mpaka akatoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili linakuwa ni haramu. Na vile vile kwa watoto. Ndugu zangu katika imani, narudia kusema kwamba mtihani uliokuta umma huu ni kwamba wanamume waliokuwa wengi hawana sauti kabisa majumbani mwao, sauti ambazo zimetawaliwa na wake zao na watoto wao. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma raaitu min naqisati aqli wa dini adhhaba lilubbi rajul hazim ihdahunna, sijaona wapungufu wa akili, wapungufu wa dini, lakini pamoja na upungufu wa dini na upungufu wa akili, lakini hawa watu wanaondosha akili za wale ambao wanamume waliokamilika sawa sawa. Maana mafhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukamkuta mwanamume ambaye akionekana dhahiri kwa watu ni kwamba ni mtu aliyekuwa shujaa, ni mtu ambaye hateteleki mbele ya wanamume wenzie, lakini anapofika nyumbani anakutwa kwamba kauli yake haiwezi ikalingana thamani na kauli ya mke wake. Maana ya maneno haya kwamba mwanamke anaweza kuondosha uwezo aliokuwa nao mwanamume pamoja na nguvu zake pamoja na akili zake. Masahaba wake wa kisahaba ridwanullahi alaihim wakasema, wama nuksani dinina wa aqlina ya Rasulullah, itakuwaje kwamba sisi ni wapungufu wa akili, sisi ni wapungufu wa dini ya Rasulullah? Mtume anawabainishia kwa kuambia, alaysa shahadatu rajul mithlu nisfu shahadati almar'a, je, haujawa ushahidi wa mwanamume mmoja ni nusu ya ushahidi wa mwanamke? Kama mnaofahamu, Allah kwenye Qur'ani ameweka ushahidi wa mwanamume mmoja sawa na wanawake wawili. Wakasema, naam ya Rasulullah, ni kweli kwamba ushahidi wa mwanamume mmoja ni nusu ya ushahidi wa mwanamke mmoja. Ni ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na nusu ya ushahidi wa mwanamke, kwa maana kwamba kwenye ushahidi mwanamume mmoja anatoshelezesha wanawake wawili. Mtume akasema, ikiwa ni hivyo basi huu ni upungufu wa nini? Huu ni upungufu wa akili. Akasema ama upungufu wa dini, mwanamke anapoingia katika mzunguko wake wa mwezi, akaingia katika hedhi, mwanamke hafungi wala haswali, huu ni upungufu wa dini yake. Ndugu zangu katika imani, lakini kwa nini nazungumza haya? Ni kwamba maafa yaliyokuwa makubwa katika majumba ya Waislamu ni kwamba mwanamume hana maamuzi yoyote mbele ya mke wake, na hili ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema maneno haya? Unaweza ukamkuta mwanamume anakuja kuswali msikitini, mwanamume anaweza Amemwajibisha nini? Mwanamume anaswali, mwanamke anakunywa pombe. Mwanamume anasema nitafanya nini? Utafanya nini wakati wewe usiku na mchana unanyanyua mikono yako kumwomba Mola wako, ya Rabbi, ewe Mola wangu nipe kadha wa kadha wa kadha. Vipi Mola wako atakujalia lile ambalo unaoliomba? Huwezi kubaliwa dua ikiwa wewe unaishi katika jamii ukiwa umetawaliwa na mwanamke wako. Mwanamke mwema yule ambaye anamsaidia mume wake na anaisaidia nafsi yake kutekeleza yale ambayo Mola wao aliyekuwa amemwajibishia nayo. Lakini mwanamume ambaye ndani ha he ho he hana lolote. Ndugu yangu katika imani, ningependa nikumbushe kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Imam Ahmad wa ghairuhu, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun yad'una Allah azza wa jalla fala yastajibu lahum, watu aina tatu wanamuomba Mola wao dua ili Mola wao awakubalie yale ambayo waliokuwa wanahitajia, lakini Mola wao hawaitikii kabisa maombi yao. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba warajulun, katika wale watu watatu, warajulun kanat indahu imra'atu sayyi'atul khuluq falam yutalliqaha, mtu ambaye anaishi na mwanamke ambaye ni muovu, hatekelezi majukumu ya Mola wake, na yeye kamng'ang'ania tu, mahaba yamenipelekea hivi, hamwachi mwanamke yule. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumkubalia dua yake. Wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'atul khuluq falam yutalliqaha, mtu ambaye anaishi na mwanamke mwenye tabia mbaya, lakini yeye hamwachi. Anasema na wanachukulia hadithi, wanasema abghadul halal ila Allah at-talaq, hadithi dhaifu, kwamba Allah anachukia jambo la halali talaka. Vipi Allah achukie talaka wakati ameweka milango kwenye Qur'ani akizungumzia hukumu ya talaka? Talaka ni ibada, sio haramu katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, wako wapi wanamume wa sampuli hii ambao anaweza akaja msikitini akasujudu, mkewe anatembea barabarani uchi, kisha anakuja kuswali msikitini? Ibada hizi zitakubaliwa vipi mbele ya Mola wake ikiwa anakuza gharama ya maisha yake yanakwenda kwenye haramu? Mwanamume ambaye amekosa ghera, amekosa wivu, hata ule wa kimaumbile, achilia mbali wivu wa kidini, hata ule wivu wa kighera, yani wivu ambao unampata kila mwanamume. Yani mwanamume anaweza akaridhika akamkuta mke wake amekaa faragha na mtu ambaye sio maharimu wake, yeye anaridhika. Kwa nini? Sasa nitafanya nini? Mkeo unamkuta nyumbani amekaa na mwanamume, wanasema nitafanya nini? Utafanya nini? Kwamba dhambi unaibeba kuanzia duniani na mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hatuna ghera na madada zetu ambao ni kupita barabarani, mama zetu ambao ni kupita barabarani uchi. Tutamwambia nini Mola wetu siku ambayo atakapotufua mbele yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sinfani min ahli an-nar lam arahuma qattu, makundi mawili ni makundi ya motoni kabisa, hayana shaka, lakini wakati huo hatujayaona. Akataja kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqara yadribuna biha an-nas, ni watu ambao wana fimbo, fimbo ambazo mfano wake na mikia ya ng'ombe, kazi yao ni kupiga watu. Wanazuoni wakatafsiri kwamba hawa ni shurta, ni wale mapolisi ambao wanasimamia haki za jamii, lakini sivyo wanafanyia kwa dhulma. Hawa wanaofanyia kwa dhulma, hawa kuwaudhi watu, kuwapiga watu, kuwanyang'anya mali za watu kwa dhulma, hawa ni Katika kundi alilotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanaingia motoni. Kisha akasema wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun, na wanawake ambao kasiyatun ariyatun mumilatin mailatun, na wanawake ambao yani ukiwatazama unakuta wako uchi kabisa. Sasa hivi sikwambii katika umma huu wa Kiislamu, eneo utakuta za msikitini, unaweza ukakaa msikitini ukaangalia barabarani unakuta machafu. Wanawake lazima wavae masuruali, wanawake wanavaa makaptula, wanawake yani huyu baba ambaye anayeruhusu mtoto wake wa kike anatoka nyumbani kwake kavaa suruali au kavaa kaptula, baba huyu kwanza hana ghera na dini, hana ghera na ubinadamu wake mwenyewe, achilia mbali dini. Yani hata yeye hawezi akaona kwamba huyu ni mtoto wangu, ni amana nimepewa na Mola wangu. Hamna hiyo. Yuko radhi anamwacha binti yake, anatoka kavaa suruali, anamwacha mke wake, anatoka amevaa suruali, amevaa kaptula. Nini utandawazi? Nini ndio maisha? Nitafanya nini? Utafanya nini? Je, mbele ya Mola wako utamjibu nini? Sheria imekulazimisha lazima ukae na mwanamke wa namna hii. Kasiyatu, ariyatu, mumilatu. Tena wengine unakuta wako uchi, wengine wamevaa mavazi nusu uchi. Unamkuta mwanamume barabara, mwanamume mwenye hela hawezi akaenda dukani akanunua hijabu ambayo hijabu ile inabana mwili wa mwanamke. Huwezi kukuta wanamume wa namna hii. Mwanamume ambaye alisalimika ni yule ambaye roho yake inamuuma anapomuona mke wake angalau anaonekana na watu ambao sheria ya dini haitaki aonekane naye. Huyo ndio mwanamume. Ndugu zangu katika imani, angalia jinsi gani Waislamu walivyofitinika na wanawake kiasi ambacho sauti zao hazinyanyuliwi kabisa mbele ya wake zao. Ndugu zangu katika imani, tunazungumza haya kwa lengo zuri kabisa. Wapo wanawake ambao wanaweza kumcontrol mwanamume katika uchamungu. Hao si wakusudii mimi, hao wanapata thawabu. Nayezungumzia ni yule ambaye mwanamke anamuongoza mume wake kwenda motoni. Huyu ndio ambaye ninayemzungumza mimi kwamba mwanamume mwenye mwanamke wa namna hii hafai yeye wala hafai huyo mwanamke wake. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu tumeachia majumba wazi, kwa sababu wanawake wana sauti kuliko wanamume. Unaweza ukaingia nyumba ya Muislamu haina mlango wa mbele wala haina mlango wa nyuma, kwamba anayeweza kuingia anaweza akaingia. Uislamu haukutaka haya. Uislamu umeweka mipaka. Hata yule mwanamke anatakiwa aonane na wanawake gani, yaani mwanamke mwenyewe ni nani ambaye anayestahili kumuona. Kuna mwanamke ambaye hata sheria ya dini imemtaka mwanamke yule aonekane na wanawake wake, wanawake wenzake, baadhi ya sehemu anaambiwa hapa haifai, hapa marufuku, wasikuone. Sasa unakuta milango iko wazi, anaingia hapa, anayetoka hapa, la muhimu shaghala baghala, yani anaweza kuingia hivi. Ndugu zangu, katika hadithi ya Uqba ibn Amir anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyakum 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 wa dukhul ala nisa, jiepusheni jiepusheni kuingia kwa wanawake. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Masahaba wakasema, afaraita alhamu ya Rasulullah, sisi haturuhusiwi. Yani sasa ikiwa tunatakiwa tusiingie kwa wanawake, haya, je, yule mtu wa karibu na mwanamume au karibu na mwanamke anaweza akaenda akamuona mke wangu au mwanamke mwingine? Mtu sasa alhamu almaut, shemeji ndio afai kabisa, shemeji maiti. Shemeji ikiwa mtu baba mmoja mama mmoja hatakiwi akae na mke wako faragha, haramu katika Uislamu. Baba mmoja mama mmoja Ukamuoa huyo. Huu ndio Uislamu. Haya ndio mafundisho aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tahadhari na fitna ambayo fitna ya umma, ambao wanawake ndio ambao wenye sauti kwa waume zao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mnafahamu yanaweza yakatokea vilio, vinaweza vikatokea vilio katika miji ya Kiislamu, familia za Kiislamu. Unakuta wenye kuongoza mazishi wanawake, hawa wanamume wako wapi? Vile vile unaweza ukakuta harusi, wenye kuongoza harusi wanawake, sio wanamume. Hawa wanamume wako wapi? Je, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wako wapi wanamume ambao wamepewa fursa ya kuongoza wanawake? Wanaume ambao wanaweza wakatekeleza majukumu ya wake zao. Ndugu zangu katika imani, hamkumbuki kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum, ikiwa sema ewe Muhammad kuambia umma huu, ikiwa ni baba zao au watoto wao au jamaa zao au wake zao au wake zao. Mwishoni Allah sema ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, ikiwa hawa wake zenu na watoto na nani wanapendeza kwa Allah, wanapendeza kwenu nyinyi zaidi kuliko Allah na mtume wake, fatarabbasu, subirini sasa, mtaangalia Allah atawaletea nini watu hawa. Ndugu zangu katika imani, watu waliokuwa wamepita hawakuweza kushughulishwa, sauti zao zikawa chini ya wake zao katika maasi, katika maasi. Mwanamke anaweza akamuongoza mwanamume, narudia tena, mwanamume anaweza kuongozwa na mwanamke katika uchamungu. Allah anasema wata'awanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni kwa wema na uchamungu. Nafasi ya mwanamke iko pale pale kumuongoza mume wake katika uchamungu, sio sauti ya mwanamke ikawa juu kuliko mke wake. Leo hata serikali ya Tanzania inatangaza yani katika kuonyesha kwamba mabalaa tuliyokuwa nao katika miji ya namna kwamba nusu kwa nusu bungeni, nusu kwa nusu bungeni, robo tatu kwa robo tatu bungeni. Mmeshasikia hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anazungumza wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa sababu ya matamanio nafsi yake, in huwa illa wahyuha. Anajua kwamba mwanamke hana uwezo wa kuongoza katika familia. Mwanamke akipewa jukumu la mwisho wameangamia yeye na mume wake na watu na jamii kwa ujumla. Katika hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imam Bukhari, ana al-Faris, watu wa Fursi walipomfanya binti wa Kisra kuwa ndiye mtawala wao, yani kumfanya yule kuwa ndiye anaongoza maisha yao, majukumu yao, uwezo wao katika nidhamu yao. Alisemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala lan yufliha qaumun wala amrahum imra'a, hawatofaulu watu ambao wamelifanya jambo lao kuongozwa na mwanamke. Hawatofaulu, hawatofaulu watu ambao wanaongozwa na wanawake jamii yao. Leo kuna unyonge. Mimi binafsi hata nasikia unyonge, naweza kuwa waziri kaja waziri mwanamke, yani ni unyonge katika serikali ya Kiislamu. Huwezi ukapata waziri mwanamke, atafanya nini? Ndugu zangu katika imani, fitna ya wanawake ni fitna iliyokuwa kubwa. Fitna ya watoto ni fitna iliyokuwa kubwa. Kuangamia kwa jamii tuliokuwa nayo hivi sasa ni kwa sababu mwanamume hana kauli kwa mke wake na watoto wake. Tukitaka kufahamu haya, tujipimie sisi wenyewe. Sisi tumekuja kuswali hapa, Wake zetu nyumbani wanaswali, mabinti zetu nyumbani wanaswali. Je, watoto wetu ambao sheria, watoto wa kiume sheria imewajibisha lazima waje waswali, ambao wamekuwa ni mukallaf, je, tuko nao msikitini hapa? Tuna uhakika huo? Tukiwa hatuna uhakika huo, tufahamu kwamba tumetawaliwa katika majumba yetu. Ndugu zangu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu al-Adawi huyu Umar, wakati Mtume alipowatenga wake zake siku 28, Umar anakwenda kwa Mtume, anamkuta Mtume yuko ndani katika chumba aliponywa vinywaji vyake, mlangoni yuko mlinzi aitwa Rabah. Umar anamwambia, niombee idhini ya Rabah, istadhin indaka ala rasulillah, niombee idhini kwa Mtume angalau niende nikamuone. Mtume anasikia Rabah anamwangalia Mtume, Mtume hajibu, katulia kwanza. Umar alichofanya ni nini? Qala ya Rabah istadhin li indaka ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, naomba uniombee ruhusa kwa Mtume niingie nimuone. Fa inni adhunnu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhanna anni jitu min ajli Hafsa. Mtume sallallahu alayhi wasallam labda nadhani kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya binti yangu Hafsa ambaye ni mke wa Mtume. Wallahi, naapa kwa Allah, lau amarani bidarbi unqiha la adribanna unquha, lau kama ataniamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nije na kichwa chake mimi nitakileta hapa. Wallahi, Umar anaapa. Angalia watu waliokuwa wanamume hawa waliweza kutanguliza dini na mapenzi ya Uislamu na mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake kuliko familia zao wenyewe. Na huu ndio Uislamu uliokuwa sawa sawa. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar na hadithi ya Abi Huraira ambao zimepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na hapa kwa Allah, bado mtu hatakuwa na mapenzi, hatakuwa na imani ya dhati, imani ya kweli, mpaka mtu yule kwanza anipende mimi kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko mjomba wake, kuliko shangazi yake, kuliko watu wote. Kwanza autangulize Uislamu mbele. Sisi tunatanguliza familia mbele, ndio maana leo tumefikia hapa. Tunakuja kuswali, wake zetu wanapita barabarani uchi, na tumeridhika na hali za namna hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al-muslimina fi Libya. Allahumma ansur al-muslimina fi Libya wansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma alayka al-kafrata wal mushrikin. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adillatan sahirin. Allahumma alayka dawlat amrika wa man ma'ak, dammirhum tadmira, khudhhum min fawqihim wa min tahti arjulihim waj'alhum hum amwalahum ghanimatan al-islam wal muslimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.